Wengine wako huko wanalalama, wewe mbona mliharakisha? Ulitaka tuende polepole mfanye nini? Sisi tumemaliza kazi. Sisi tunamgombea. Tunangojea wenzetu na walete wa kwao. Wakati sisi tunachagua mgombea, wao walikuwa Dar es Salaam pale wanatukanana. Kwa siku 31, wanachama wana nguvu ya matusi. Wamemtukana Mbowe mpaka amepotea. Yaani kumbe matusi yanaweza kufanya mtu akapotea. Mbowe hajulikani aliko, haonekani. Sio kwamba amefariki, yupo, lakini bado anauguza madonda yanayotokana na matusi. Kile chama kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini kwa mwezi ule kilikuwa ni Chama cha Demokrasia na Matusi. Unajua jambo hili la kibinadamu, binadamu kuheshimiana ni jambo la kawaida tu. Wote tunafanya makosa. Hata CCM sisi ni chama cha wanadamu, tunaweza kufanya makosa, lakini tuna kitu kinaitwa tujisahihishe. Ndio maana tukiona mambo yetu hayaendi vizuri, tunauliza kwa nini hali iko hivi, tunabadili mambo. Wale wanatukanana, wametukanana mpaka wamegawana fito. Sasa usisikie kelele za mitandao, wana watu wao wamenuna, na wanaposema hakuna uchaguzi wanasema sisi hatumo, na wengine wanatangaza kwamba watagombea, wanaonywa, lakini wanasema hilo nalo ni tangazo la Tundu Lissu, wengine hawamo. Hapo ndio chama hicho kilipo. Kina shida. Labda kama Kagera huku mna mganga wa kienyeji wa kuwasaidia, anaweza kwenda akawapigia ramli ili wajue namna ya kujitoa kwenye shida, maana shida wanayo. Nimefurahi kidogo, maana waliokuwa wanasema watauzuia na wao wameanza kuregeza kamba. Nimewasikia wanasema tutashiriki.
Lakini utashiriki.
Na mimi nawaambia karibuni mshiriki. Huo ndio hasa utu, kwamba hata kama unadhani huna nguvu sana, lakini unashiriki.
Mambo ya siasa.
Lakini vinginevyo utakuwa kama watu waoga. Unajua kuna watu waoga lakini wana mdomo. Wakimshikilia hivi anasema mniachie nende nimpige. Wakimwachia yule anayeshikiliwa, yule anakimbia tena anaenda mbele, anasema mumwache, na huku hasimami. Sasa umwachie, utafika naye wapi? Wako wapi? Sasa kule kwetu kuna kabila wanaita Wazanaki, watani wetu. Wao wanamsema, wanasema omunu andobago, yani mdomo ni kinga.
Aha, mdomo ni kinga.
Kinga tu. Unasema mwacheni aje, lakini unakimbia. Lakini mdomo unakulinda.
Ni kinga.
Kwa hiyo tunatangaza kwa Watanzania wote waliojiandikisha na wana CCM wenzetu, na nyinyi nendeni mkapige kura. Tuwazuii kugombea wala hatuwatishi. Tunawaambia kama mnataka kugombea, muimarishe chama chenu. Lakini kama hakina watu, mtupe nafasi tuwashinde. Ndio. Na sasa hivi tunawaambia njoni. Tuko tayari. Acha kuweka mpira kwa pani. Njoni. Tukiwaambia hivyo wanasema oh, Wasira ameamua kuwa msemaji wa Chadema. Lakini wakizungumza mambo yanayopingana na haki za watu wa nchi lazima wajibiwe, au sio? Kwa mfano, wanasema watazuia uchaguzi. Ala, uchaguzi wangesema wanazuia uchaguzi wa Chadema tungenyamaza, si wa kwao. Lakini uchaguzi mkuu sio wa chama kimoja. Uchaguzi mkuu ni mali ya Watanzania, na kupiga kura ni haki ya Watanzania kupiga. Na sheria inasema hata kwa amani tu usimshawishi asipige. Hata ukimshawishi usiende kupiga, unafanya kosa la kisheria. Sembuse kuzuia uchaguzi nchi nzima, haiwezekani.
Sasa tukiwaambia hamuwezi, wanasema tunaweza. Basi juzi nilipokuwa kule Kyela, unajua Kyela huwa inatokea mafuriko. Niliwaambia hawa hawawezi kuzuia uchaguzi. Maana kuzuia uchaguzi wote wa Tanzania ni kazi ngumu, afadhali kuzuia mafuriko ya Kyela kwa jembe la mkono. Hawawezi kuzuia uchaguzi. Kwanza kwa mujibu wa katiba gani? Tena ni wanasheria hawa. Tukiwaambia wanasema oh, no reform no nini. Tena wanasema Kiingereza sijui wametumwa, hatujui aliyewatuma. Maana nchi hizi za Afrika niwaambie, zina watu ambao hawapendi kuona kuna amani. Hawapendi. Na sisi miaka 60 tuna amani. Maana ukisema nitazuia uchaguzi, unazungumza habari ya kupigana na katiba na kuvunja katiba ili muwe na nchi ambayo haina sheria wala katiba. Ndio maana yake. Na hapo nataka kuwagombanisha Watanzania washikane mashati. Sasa kama ni hivyo, tunawaambia haiwezekani. Lakini wako watu wanasikitika sana kuona kuna amani katika nchi yetu na wangependa kuona tunagombana wenyewe kwa wenyewe. Sisi hatutaki kupelekwa huko. Na wale ambao wanatuma watu wetu kama vibaraka wao kutaka kuleta chokochoko, tunawaambia hapa tumekaa chonjo na tuko kamili na amani hapa haiwezi kuvurugwa kwa namna yoyote.